Usiache kusoma Ayatul Kursi baada ya sala, na sio baada ya sala tu, mwimbo wako uwe Ayatul Kursi, ulevi wako uwe Ayatul Kursi, matamko yako, maneno yako, kuzungumza kwako kuwe Ayatul Kursi. Ni mistari minne au mitano, haizidi hapo. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, inajulikana na ni maarufu mpaka watoto wadogo wadogo wanahifadhishwa katika madarasa. Wengine wanaijua Ayatul Kursi watoto wadogo kwa sababu ya kuimba tu kama mwimbo, wala hawajafundishwa. Anasoma alif b t c Allah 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 Abu Tawfijai, lakini Ayatul Kursi anaijua kwa sababu ya kusoma mara kwa mara. Ayatul Kursi ni ngome miongoni mwa ngome. Ayatul Kursi ni kinga miongoni mwa kinga. Ayatul Kursi ni sharaf miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vya sharaf. Tukisema sharaf, uwe karibu na Mungu wako, na hakuna kitu kilichokuwa cha sharaf kibora, aziz, nadir, aghlab kama wewe kuwa karibu na Mungu wako. Mdomo uwe mbichi kwa sababu ya kusoma Ayatul Kursi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ofa na tunu hii Ayatul Kursi mtume wake Muhammad. Mtume Muhammad akatufundisha sisi tuisome Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, man qaraa Ayatul Kursi wa awa fi baitihi uqila bihi malakan yahfadhanihi hatta yusbiha. Mtu atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa kulala, faida Ayatul Kursi unapolala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaweka malaika wawili maalum, sio majini wala sio binadamu, malaika ambao kwamba ni maalum. Hawa malaika hawana kazi nyingine, wao kusoma Ayatul Kursi wanakuhifadhi basi mpaka asubuhi. Hakuna kiumbe yoyote wa kifedhuli wa kimaradhuli atakayekuja kukutibua. Hawa malaika wanakuhifadhi, hata kupata kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Na kama walikuwa wana uwezo mkubwa ambao kwamba wa kibinadamu, wa kimaumbile, kama uchawi, kama kuroga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa ule uwezo. Na kama wana upeo na nguvu iliyokuwa kubwa, hawatakufikia. Ayatul Kursi wakati wa kulala. Wacha zingine hizo ambazo kwamba Mtume ametufundisha. Wakati unalala soma Ayatul Kursi, ni kinga na ngome, na muamini mtume wenu Mtume Muhammad. Hakitoki katika kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad isipokuwa maneno ya ukweli. Hawana kupindapinda, isipokuwa wenyewe sisi hatuamini hivi. Na hii ndio sababu na hii ndio natija ya kwa maana ya kwamba ndio maana vitu havifanyi kazi. Utaenda kuamini gani wewe? Utaenda kuamini elizi wewe? Utaenda kuamini kitambaa chekundu wewe? Utaenda kuamini kutoka kwa mguu, kutoka Mbagala utatembea kwa mguu mpaka uone Kawe kwa sababu ya kumfuata mchungaji fulani, padri fulani. Utaiamini Ayatul Kursi? Hauiamini. Na ndio maana Mungu naye haleti natija pote ya mbali, walehi matawalla. Huiamini kule kutokuamini kwetu, na ndio maana hazifanyi kazi. Lakini tuwe na itikadi na ile imani Ayatul Kursi, na lala hakuna kitu kitakachonifanya. Sasa sio kuamini, kusoma kwenye hatutaki. Man kharaja min manzilihi wa qaraa Ayatul Kursi ba'atha Allahu ta'ala ilayhi 70,000 malaika yastaghfiruna wa yad'una lahu. Ukitoka nyumbani kwako soma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Usitoke ukaimba mwimbo, usitoke ukaimba taarabu, usitoke umeshika simu yako unaangalia vitu vilivyokuwa kwenye simu. Soma Ayatul Kursi. Mtume anasema ukifanya hivyo, pale unapotoka unatoka na malaika 70,000. Malaika 70,000 wanatembea na wewe, sio viumbe wa kawaida wanaotembea na viumbe zao na viongozi, sio wafuasi wa kawaida, sio waumini. Malaika wanakuwa pembezoni mwako, kulia na kushoto na nyuma yako. 70,000 malaka wanafanya kazi yake, wanatembea kwa mapambo tu, wamevaa vizuri.
Wananukia, wamevaa suti, wamevaa cheni, wamevaa pete, wamevaa nini? Yastaghfiruna wa yad'una la, wanaomba msamaha na wanakuombea dua kwa Mungu. Ayatul Kursi. Kuna kitu kikubwa kama hiki? Hatujui. Ndio tujue, tunajua, tufanyie kazi. Lazima mja awe karibu na Mungu wake. Sijui akili zimekuwa wapi akili zetu ya kutambua kwamba huyu Mungu aliyetuumba sisi tuwe karibu na yeye. Mengine yanafuata tu. Ukaribu wa kuwa na Mungu sio kuswali, sio kufunga peke yake. Ukaribu wa kuwa na Mungu uwe na muamala na Mungu katika matendo yako na waja wake ni muamala, katika matendo yako na viumbe wake ni muamala. Usiwadharau, usiwakejeli, usione vyovyote vitakavyokuwa, ni muamala. Uishi nao vizuri, muamala. Kule muamala wa kuishi na watu ni muamala wa kumfanya kuwa karibu na Mungu, sio mambo ya faradhi peke yake. Hapana, kuwa karibu na Mungu vile vile kitu kama hiyo. Wewe unajiongeza na kitu gani ukawa karibu na Mungu wako? Swali la kujiuliza, kitu gani nakifanya mimi hiki nikifa nina ziada ya Mungu? Nafila hii ni ziada, mimi niko karibu na Mungu wangu. Ikiwa hata Ayatul Kursi wengine baada ya swala tunashindwa kusoma, ndio maana tukasema haina madhhabi, hii ni mubashara kutoka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usome Ayatul Kursi baada ya swala, soma. Utakuta mtu baada ya swala ameweza kuswali, hatusemi haramu, anasimama na swali rakaa mbili, akimaliza pale huyo anachukua vitu vyake anaondoka. Ya khalq Allah, kuna vitu kibao baada ya swala unaviacha. Huu ni mughafala, mughafala, kughafilika. Hatujui akhira, hatujui akhira, hatujui thamani na sharaf ya vitu alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, hatujakataa. Alafu kumaliza kuswali rakaa mbili unafanya nini? Man qaraa ayatul kursi dubura salatu al-maktub, baadaye kama rabbu yatawalla qabda ruhi. Ukisoma Ayatul Kursi baada ya sala, faida yake ni kana rabbu yatawalla qabda ruhihi, Mwenyezi Mungu ndiye atakayetawalia kutoka kwa roho yako. Mungu maana yake nini? Nini maana ya hadithi? Atatoa yeye Mungu na mikono yake anayejua mwenyewe. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Maana yake atamwamrisha huyo anayetoa roho Israeli atoe roho kwa upole. E bana, wewe kuwa makini na kiumbe wangu huyu. Anampa tahadhari, onyo linatoka kwa aliye kwa juu, al-aliyi al-mutaala, kuwa makini na huyu. Alikuwa anasoma Ayatul Kursi baada ya swala, anampa onyo. Hadithi nyingine ya Imam al-Bayhaqi, man qaraa Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin, mtu atakayesoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, lam yakun bainahu wa baina an yadkhula al-jannata illa an yamuta fa idha mata dakhala al-jannata. Faida iko hapo. Tunataka faida gani? Hakuna kizuizi kati yako na pepo isipokuwa kufa. Baba, ukishakufa wewe peponi. Ukisoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, kwa riwaya hii, hakuna kizuizi kitakachokufanya wewe uingie peponi isipokuwa ni kufa. Kama ingekuwa hakuna kufa, wewe moja kwa moja peponi. Kizuizi wewe ni kufa, ukishakufa wewe wa peponi.
Hii ni Mtoro TV.